Karibu sana, karibu. Job chapitre 1er verset 1 à 3.
Tunasoma katika kitabu ya Ayubu sura ya kwanza mstari wa 3 hadi 3.
Wa kwanza hadi 3.
Ndio. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Uzi mkamilifu na mwenye aliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu nyumbani wengi sana.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi hivi mtu huyo ni mkuu sana watu wote wa upande wa mashariki. Amen.
Amen. Tuikale. Tusome Job 42, 10 à 17. Job 42, 10 à 17.
Mstari wa 10 hadi 17 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake.
Ndiyo.
Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo yaliyokuwa nayo ya kwanza.
Ndiyo.
Ndipo wakamwendea nduguze wote, wanaume kwa wake, nao wote waliojuana nao hapa kula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za uovu huo wote Bwana alioleta juu yake.
Ndiyo.
Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja.
Ndiyo.
Basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na 14,000 na ngamia na njozi za ng'ombe punda wake 1,000. Tena alikuwa na wanaume 7 na binti watatu. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Jemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Kerene Hupuhu. Katika nchi hayo yote,
Achia pale. Katika nchi ile yote hakuna mwenye alikuwa akiana sa Kerene. Amen. L'Éternel rétablit Job dans son premier état. Dans Job, il prie pour ses amis. Pale ndio ko souligner. Ayubu akapata vitu kwa warafiki yake. Et l'Éternel lui accorda le double de tout ce qu'il avait possédé, la parole du Seigneur. Nasema hivi, Ayubu alikuwa mkamilifu, alitembea mu integrite ya Mungu, alifanya vitu vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Job était juste intègre, hakukuwa na shida yoyote, hakukuwa na probleme yoyote, lakini mwenye alimtafuta alikuwa anamuita nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza nikwambie, shetani anakutamani kwa kuwa kuna kitu kenye uko nacho. Ambia ile pembeni yako, shetani iko ananitamani kwa kuwa kuna kitu kenye niko nacho. Amen. Sasa ule alikuwa integre, alikuwa mkamilifu mbele za Mungu. Malgré kuwa mkamilifu mbele za Mungu, alipata problem. Haleluya. Apres kupata probleme, alikuwa na ng'ombe za mingi, alikuwa na mali ya mingi, alikuwa na vitu vingi, lakini vile vitu malgré l'intégrité, malgré sa justesse, alipoteza vyote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Probleme yetu leo, kuko watu balikuya haribisha injili. Sema kuharibisha injili. Mwa hii kitabu banaitaka maandiko. Sema kwa sauti, maandiko. Hii Hawaielewaki. Sijui kama unanisikia. Hii kitu hawakielewaki. Na wamitume wakamuuliza Yesu wakamwambia, wale wa roho njo watajua mambo ya nani? Ya roho. Watu wa mingi wanajitia kwa kufundisha Biblia na habana Roho Mtakatifu. Oro vitu vya watafundisha ni vitu vitakatifu na hawataelewa vitu vitakatifu kama hawako watakatifu. Sio kama unanisikia? Haleluya. Oro puke ujue hivi vitu inabidi ukuwe rempli du Saint-Esprit. Lorsque wakati ambapo utajazwa Roho Mtakatifu ndio utajua maandiko ya Roho Mtakatifu. Oro maandiko ya Roho Mtakatifu ndio Biblia ambayo iliyoandikwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Sitabadilisha imani yako, lakini nitakufundisha. Oro mafundisho yanakuwa mwenye anapenda anaisikia na mwenye anapenda anafanya nini? Anaiacha. Biblia inasema mimi naenda, mambo niko nawaambia hamutaelewa, lakini mtakapojazwa Roho Mtakatifu njoo mtafanya nini? Njoo mtaelewa. Njoo maana Paulo yuko anasema kusiwe walimu. Juu ya nini? Alijua kwamba kuna watu watajikamata kama ni walimu na hawako walimu, wanawaza wanajua na hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko hii ni matakatifu na hairuhusiwi kwa kufundisha kwa kila mtu tu. Humu mko vyote, vyote vyenye tunatafutaka viko humu. Kama usharati iko mwa hii Biblia. Si ni kweli? Sina kuambia kweli, mubusharati mko mwa hii Biblia. Daudi akafanya nini? Akafanya usharati na nani? Na bibi ya nani? Si utajikamata sana mie kwenye Daudi alifanyaka l'homme selon le cœur de Dieu. Na mimi nife nini? Si maandiko. Haiko vile papa. Ni maandiko yenye wewe haujue vile viko wanaongea pa. Lakini kama wewe uko na Roho Mtakatifu utajua keske nini yenye Mungu alikuwa anapenda afundishe eglise. Sasa iko naambia juu ya babibi ya nani? Ya Sulemani. Sulemani alikuwa na wanawake wangapi? Mile. Alikufa mzuri, alikufa mbaya. Siko naelewa. Naona anza sema sasa ifoni kuwe na wanamke ba mingi, Sulemani alikuwa na utakufa mbaya. Vile vilitumaka Mungu anamuacha Daudi ni nini? Ni bibi ya Uria. Sasa mnajua hilo. Akasema kwa machukizo aliyofanya hautanijengea tena nini? Hekalu. Sasa mwatanijengea ni mtoto mwenye. Kisha akampatia condition, uanze vitafuta vyote, uviache vyote viongenijengea, uanze saa inaenea njoo takufa. Na saa ilieneaka Daudi akafanya nini? Akakufa. Sipendi kuchafula jina langu waseme kama Daudi mwenye alikamata bibi ya Uria alifanya nini? Alinijengea. Na sana kuya sasa mtoto wake anakuya, Sulemani anakuya, anasema niko najenga hekalu la nani? La baba yangu, lakini haiko tena hekalu langu. Msiseme kama na nyinyi mfie mbaraka juu mnijengee hekalu. Hii mambo baba yangu aliviachaka juu alifanya makosa, ndio maana mimi niko nafanya nini? Niko na vijenga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida ya kabambi ni nini? Leo biko wanakuambia hauna droit tena ya kuomba Mungu. Hauna tena droit ya kukemea. Comme Jésus est venu, il a fini tout. Yote ni neema. Tout est grâce à celui qui croit. Na Mungu kama hayakupatia ndoa, neema yako haiyafika. Tuko mwa hii dunia na tunabeba neema, ndio maana tunapumua, ndio maana tuko hai, maana Yesu iko anatuchunga. Lakini adui shetani yeye halale hasinzie, maana anaambia wa mitume ya kwamba nyinyi mfanye nini? Mfunge, muombe, mkemee, maana mimi naenda grace, lakini Mutabakia munini? Muvita. Kizi balinifanya mimi muti mkavu, muti mubichi, nyinyi mikavu, watawaonelea. Yesu alikuwa na mitume 12. Na wale wa mitume 12 shetani aliwazungurusha, aliwavuruga. Mwenye alikufa na buzee yake ni Yohana. Acha angalia sasa maisha ya Yohana, alikufa nayo. Alikufa na hana macho. Palishaitobola. Amen. Meweyo nakuya tu na injili yako sijua litosha wapi kama mubote huko munehema, hauna tena droit ya kuomba Mungu, dia tout fini. Donc si tu ne crois pas, c'est le moment là que tu vas prier. Tena biko wanasema vile tu wanaongea français. Mungu alishamaliza vyote. Hapana kujivuna vuna, usikemee. Mungu alishamaliza vyote. Mama Melvine, wewe hauna imani, amini tu Yesu. Yesu tu ndio neema. Neema vyote utapata kwa neema. Unashangala, utashangalishishwa. Na bebiko wanasema vile ndio biko wanaanguka. Sasa yenye iko nguvu ni nini? Aba ba gracie akizini ase kama roho haimwambie kitu donga hayazini. Hayafaa makosa. Ndio balevi ba kwanza. Ndio bambaraga ba kwanza. Ndio vyote. Me ukifanya zambi, Biblia Paulo anasema kile kenye utafanya kama roho yako haikureproche, cela veut dire que huyamkosea. Or celui qui est rempli du Saint-Esprit, ça anakosea Mungu vinakuwa anakosa nini? Cela veut dire que vyenye uko nafundisha haiko vya kweli. Kisha anasema kama neema iko tuendelee kufanya dhambi. Anasema hapana. Neema inatuleta kufanya connection entre Mungu na mwanadamu, lakini shetani yeye iko katikati ya mtu na mwanadamu. Ndio Yesu anasema mimi naenda kutayarisha nini? Apre makao atakuya na nini? Aha. Atakuya na vita. Mimi naenda kama kondoo, lakini ndarudia kama nani? Maana ulu simba algurumaye ni shetani, na mimi ndakuya kama simba kabila wa Yuda. Masimba mbili zitafanya nini? Kondolo na simba habingegombanaka. Bwana Yesu asifiwe. Oh, vraiment no, kama unafanya dhambi ukizini haiko dhambi, uko mbaraga weye. Fahamu mbaraga usifahamu mbaraga muneno la Mungu, ile ni kukufuru Roho Mtakatifu. Ukikunywa pombe haina mbaya. Sawa, kunywa hayo utavula manguo mbele ya watu. Kama jua nini kwa sema hivi? Ni maandiko matakatifu. Niko nataka nikutoshe ni mjinga. Kwenye tuko tunasema Job, na we leo we ndio Job. Tu as crié en Jésus-Christ. Tu sers l'Éternel. Tu es juste, tu es droit. Mais pourquoi ces malheurs m'arrivent? Gisi Mungu anakupenda na njoo shetani anafanya nini? Biblia inasema sasa kenye kiko different na wale wanaomwamini na wasiomwamini. Acha nikuelezee. Wewe sisi tunaweza pata probleme moja, lakini mwatamaliza sasa ile probleme haiko shie, ni Yesu Kristo ambaye tuko naye. Anasema tuombe nasi atatusikia, tupige magoti atatusikia, tukapolia atatupanguza machozi. Amen. Nilipokea kama eve mkanisa wangu, wakatafuta eve watoto yangu. Sasa wanaomba wako wanafanya vyote vile tunafanya Yesu alivifaka. Vyote vyenye unaona hawa wahubiri wa sasa biko wanaona sasa shinjo tulikuwaka tuliamini tulikuwaka mpotovu, hapo wanapata njo nini revelation, hapa revelation banakuwa na charismatique, hapo biko renommé. Kosa shie Tulikuwa tunafungiwa, lakini revelation inakuya inabidi bafanye. Sasa il y a trois catégories de théologie. Théologie de l'église, théologie libérale. Bwana Yesu asifiwe. Sijui jua niko nasema vya vile. Kuko théologie libérale. Njo tout est permis. Tout. Njo ba gracier. Donc uko libre. Ukisoma utashikaza tu. Ukikutana na pastor mweko na kuongoza alifanya théologie libérale na mtoto mdogo anabarikia meza ya Bwana. Hata Giovanna anaweza bariki meza ya Bwana. Anakuambia Ancien Testament ilikuwa ya makuhani tu, lakini sie Yesu ambaye alikuya akatufanya makuhani. Nous sommes tous les fils des sacrificateurs. Or, les fils des sacrificateurs, il devient aussi sacrificateur. Ndio bien wanasema. Or, c'est pas vrai. Jésus qui est le sacrificateur, haiko vile. Avant que Jésus quitte dans ce monde, mbele Yesu atoke mwa hii dunia, qu'est-ce qu'il a fait? Akasema, wa mitume wote nimewapatia huyu. Yenye atafunga huyu Petro, na mimi mbinguni nimefanya nini? Na vya atafungula na nyinyi mnafanya nini? Akiwabariki na nyinyi mtafanya nini? Akibalani nyinyi wote mtafanya nini? Kila kundi yote mdunia inakuwaka na chef. Na chef ndio anasema hata mpori muko roi de la forêt ambaye ni lion. Akinguruma manani zote zinafanya nini? Haleluya. Hata mulikirimba kuna kwa chef alikirimba. Akisema telefoni yake ikisone mnalipa amande, nyinyi wote mnafanya nini? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Donc leo watu wote ni mapasteri, na ndio maana uko unaona bituruturu viko vya mingi sana. Mwanajazwa sasa iko na Mungu. Akihubiri tu leo tumpigie mikono anasema na mimi niko na Mungu. Hajue kama kuko sheshelo, hakuna kitu kie kiko tetisa sa kiroho. Hakuna. Hakuna kie kiko tetisa kiroho. Acha nikwambie. Mimi ambao niko na waongelesha hapa, mie nikianguka kusimama kwangu ni nguvu sana. Hakuna mwataniombea, hakuna mwatanionya, hakuna mwatanishauri. Kila mtu yuko ananiogopa, ndamwambia, ndamshauria. Iko saa kitumba ya nyoka yenalala. Hallelujah. Hallelujah. Donc un révérend pasteur akianguka, hakuna mtu mwenye anaweza muombea. Akisimama mkanisa baambia sasa nyi wote muniombe. Mungu gani? Oro ule ndio alikuwa na Mungu. Sasa nyi mtaomba nini na Mungu wake haiko? Ndio maana Petro alipofungwa anaenda na Mungu mprison. Aba bebiko mkanisa biko wanaomba Mungu wa Petro ukutanane naye Mungu wa baba yetu. Tu Petro alikuwa integre droit mbele za Mungu. Mungu akasikia maombi. Lakini usiombeake pastere mwanaanguka. Kusimama kwa pastere kunakuwa nguvu sana. Anajipatia marezo zote zinakuwa mdunia, ni bongo. Parmal shasa kuambia kwa mtoto wangu niwekee mkono. Ukimwekea mkono kama Melvino alikuwa anaimba hautaimba tena. Naona anza fani, naanza anguka. Hallelujah. Hallelujah. Hakuna kiko tetisa kiroho. Ni vitu vya mbaya sana. Sana sana sana. Viko na makondisio moya yenye nashinda ya kuzimu. Sasa wenzetu wanabikaramukia amo. Na ndio muona wanaangukia amo. Ukiona mtu mwenye anakuya mbio mbio moto moto anaanguka tu. Akilewa haina mbaya. Neema ya Mungu, zamiri zako zo peke. Wewe ende munganda utatoka unaangalia katre kweka iko saa roulage.
Gari inatoka huku inakuya huku, nani mweiko huku, nani mweiko nani. Hata hukunywa pombe, zamiri zote peke zitakwambia mimi sistahili kuingia humu. Donc uko na Roho Mtakatifu. Mais kama unaingia humu bila hata zamiri, ujue kama uko depo ya shetani. Wewe ndio uko gracie. Ndio maana unaona bagasoba mingi baishapanda zile makanisa za kuanguka. Wanasema mo français, non, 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 non. On n'a pas droit à se lamenter. Je suis appris tout. Sawa, usijilamente, tutaona vitashangala, utashangala, utaota mandevu noko mwanamke. Oye, acha tu, aone mpango ya Mungu hayafika. Haiko mpango ya Mungu. Mungu aliachaka vyote. Iko navyo mwa hii dunia. Alikupatiaka kila. Sasa shetani naye anajua kwamba Esther anatoka kule kwake mbinguni, anakuya olewa. Sasa inabidi huyu garçon mwenye ataolewa na ni muderute. Esther anaona ule garçon, bonjour papa, bonjour kaka, bonjour. Anasema français, anasema anglais, anasema Kiswahili, anasema Masha, anasema Kikongo na Kibembe na Kivira. Garçon anamwambia ni wewe wala. Mimi nilikuwa naona sipendeke bafie wanasema français. Wewe uliwaza kusema français? Njoo atakupenda. Kisha anafanya nini? Anakuambia no no. Sasa unaelewa? Kumbe ule garçon tu ni wake, lakini vile vinamsumbua ni nini? Ni shetani. Haleluya. Mambo yote Mungu alishakatupatia. Akapatia Ayubu kila. Na ulikuwa mwa dunia na kila. Gisi uko na komana njoo kisiko napoteza nini? Valer. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua gisi uko napanda njoo gisi pesanteur iko nafanya nini? Iko na augmente. Donc gisi unaweza anguka hapa iko njoo gisi unaweza anguka hapa. Pesanteur yako iko naongezeka. Sasa wewe uko gisi hivi. Wakati pahali wewe upande unaendelea kwa nafundisha sabuji. Unajipakala mafuta na katala. Nasema mwe niende mnchoko. Na nchoko na lungula. Anduku binakuwa hai leo. Unaanza sema Mungu we, Mungu we, Mungu. Haiko vya Mungu we. Kuko shetani alifanya nini? Aisha kubloke usiendelee. Pale kwa tunasoma Ayubu alikuwa mtakatifu mbele za Mungu. Inawezekana uko mtakatifu mbele za Mungu. Mungu anakuambia kitu kinawezekana, hakiendeki. Huko unajiuliza kosa yangu ni gani? Mimi nilikosea Mungu gani? Acha nikwambie kuko mtu mwenye alishaingia maisha yako. Wewe haukumuita, haukufanya dhambi, hakuanguka, hakuna chenye ulifanya, lakini aliingia kuchingiza tu yeye peke. Haleluya. Sasa Mungu naye iko nasema, ngoja naangalia ule mwenye unaona ni Esther hataanguka. Esther anateseka, anakosana mafuta, iko tu pale. Mungu iko anampatia njoo imani yetu nakuwa nayo sasa. Mungu anaweza yote. Mungu atajua. Ule Mungu, ule Mungu, ule Mungu, ule Mungu. Vyenye vitatokea ni nini? Haleluya. Esther iko naomba Mungu. Na wakati iko naomba Mungu, na bandugu na bajirani na barafiki wote iko namwambia, hivi habiko. Jitukanie ule Mungu Esther, iko sio lishaanguka. Hey, wewe hauone, wewe hauenee, wewe haufa. Kila mtu atamwambia maneno. Acha watu waseme maneno juu wabadilishe kesho maneno. Biblia inasema mwenye alikuwa pale. Haleluya. Mwenye alikuwa pale ni marafiki yake na nani? Na Ayubu. Haleluya. Haleluya. Acha nikwambie baraka zako konsili, baraka zako ziko mikono ya mtu. Huyu baba sasa anapata lare. Zilitoka mbinguni. Sasa jina la Bwana libarikiwe. Ayubu anateseka, anasumbuka, anahangaika, anakosa mwenye na bibi yake anamwambia, jitukanie ule Mungu. Lakini acha nikwambie, watu yote bakuache, lakini ubakiane na nani? Na Mungu. Dunia yote kuache, marafiki bakuache, wandugu bakuache, kila mtu akuache, acha ubakiane na nani?
Maroze, watu wanaweza kukuacha, bandugu wanakuacha, marafiki wanakuacha. Ukiwakiana na Mungu, Mungu anakuletea marafiki, anakuletea bandugu, anakuletea washangazi, anakuletea bamiomba, wale wenye walikosa, Mungu anafanya nini? Anakupa ba. Biblia inasema Ayubu alipofika pale anakuwa desespere. Bibi anamwacha mwangemfani mwangemtia moyo. Marafiki wanamwacha mwangemtia moyo. Kenye mimi nafurahia huyu Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati watu wanakukatala, ndio naye anajitokezaka. Hata jitokeza mumiti, lakini anajitokeza mbaya nini? Mubatu. Ambia ile pembeni yako uko mwiko na baraka zangu mikono. Mpaka niletee hazo. Maombi yangu yopeke. Msema maombi yangu yopeke. Itamkosesha amani. Atarudisha vya kwangu. Atarudisha kila cha kwangu. Atakiniletea. Papa Fidel, eske Ayubu alienda lomba lare? Alienda lomba diama? Wao peke walifanya nini? Bwana asifiwe. Baadaye niwaambie. Siku mtu naona iko na kutukana, iko na kuchamba, omba sana. Usimjiwie, usimsemeshe. Akikwambia hautaolewa, omba. Hautafanyikiwa, omba. Utakuwa kesheni, omba. Kila kitu mwambie omba. Sata mwenye ataleta kadoa kwanza ni yeye. Mungu ataoblige aingie tu kufete yako. Sikia nikwambie tu kitu kimoja. Fie mwenye mamaka anatukana sana, njoo analungaka. Eske mnajua hili? Mama mzazi akikuwa na kuchamba chamba, anakutukana aka akatajifalia akatafanya nini? Mungu naye kupenda muonyeshe kama wewe ndio uko nasema, lakini haiko mimi ndio niko naongea. Wakati unapata ka fiancé, fiancé anakuambia je veux te marier, uambie ba kwenu, unamuuliza ni vya kweli wala haiko vya kweli? Ndio, waambie kuna wakati niko nakuya kunyumba.
Ya yale alikuwa nayo na wenye walimletea ni banani? Ni watu, haikutoka mbinguni. Biblia inasema Mungu akambariki. Oro Mungu kumbariki akapitia munini? Haleluya! Mungu kukubariki papa ari atapitia munini? Mumbatu. Ndio maana tengeneza akili yako bien, fanya mzuri na watu, ongea mzuri na watu, na wakikuacha waambie muende bien, na kesho hata watarudia tu bien, watakuona. Haleluya! Bao bakuwe babaya, wewe usikuwe nani? Bakutukana mwambie na Yesu alimtukanaka. Bakubeula baseme na Yesu naye balifanya nini? Unichambe uache. Yesu naye balifanya nini? Sasa kama Yesu alimchamba wewe, hawakujua hata me Yesu yeye alimfanya nini? Yesu hawakumbeula. Yesu anafufula watu. Lakini Yesu anafanya nini? Si niwaambia kama watu ya Goma hapa kwake. Huyu papa haone kisha anaenda kisha kurudia ifo. Alifika hapa lundi, dimanche magharibi, akasema mwe mardi. Alifika hapa 7h, 8h ndio alifika hapa. Alifika hapa 8h akasema sitatoka hapa mpaka nione mchungaji nishukuru yenye Mungu alifanya nini, alinitendea. Haleluya. Si tunajenga kanisa Walikale. Donc akatala itiki. Mubi watu watasikia habari watakuya. Ni bongo. Tutafanya evangelisation tena. Evangelisation hiyo njoo. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Msiogope mvula haitaendelesha, itaisha tu sasa. Ni vya kufanyisha, ile ni kujifanyisha tu. Haleluya. Bikafanya nini? Ayubu akafanya nini? Haleluya. Kisha vyote kupebwa, njoo vya mzuri vikafanya nini? Acha nikwambie dada, Kagaso kakikuwatala usishindwe na jua. Kamubaya katatoka, kamzuri katafanya nini? Atakuya. Kazi ikikatikana, hii kazi wanakuambia kazi hii ufukuziwe, usijiue. Kazi ya mbaya itatoka. Hivi unaamini Yesu Kristo, kazi ya mzuri itafanya nini? Itajileta bila wewe kutaka. Wewe amini tu Yesu, ikala tu mu Yesu, bana tu mu Yesu. Vya mubaya vyote vilivyopotea viache viende, vya mzuri vitafanya nini? Vitajileta. Sema yawezekana. Huko najua sega swali tukatala, acha umwambie uende, mwingine atafanya nini? Atakuya. Tena haiko wenjo, ndakuwa na Jemima wangu, ndakuwa na Kerene. Maana wale watoto walienda, jo walikuwa wazuri, wakiana, warembo. Na wewe vyote vile vilikupotea vitarudia kwa jina la Yesu. Tena vitarudia kwa jina la Yesu. Vitarudia, naongea kwa jina la Yesu. Aliyekukatala mwambie uende bien. Aliyekuchukia mwambie wewe chukie tu bien. Utaniitika kwa shari, kwa mema. Haleluya. Kazi yako itarudia, ndoa yako itarudia. Kila alivibeba tutamufyeka leo, tutamuponda, atarudisha kila cha kwako katika jina la Yesu. Siku moja tuko na mama, kwa ananiambia, bandugu si mwana bantu wanaendaka tufanye haya. Nikamwambia sasa wanaenda wapi? Oh, waona hapa kwake tena. Nikamwambia bae. Mungu kuna wakati anavutaka wa mubaya, analeta wa mzuri. Mama Bea ni bongo. Unakumbuka kule chini? Njoo hapa tuko nao. Si hapa njoo wa mzuri. Nawaambia tuko na wazee wenye habana fujo. Tulikuwa na wazee wa fujo. Hata mimi nawaambia tuko munaenea. Munafaa. Prince ni bongo. Ni bongo. Ha. Mama Rose ni bongo. Hakuonaka mtu mzee mmoja anakuja hapa anasema sasa tapiga watu na anasema vingine. Hakumuonaka. Sasa Mungu mubakie tu pale, mubakie pale. Msipande sana. Mubakie tu. Amen. Tuko na waimbaji hata kama mko vile, mko tu bien. Hamko tena washindikana, mko wawezekana. Washindikana walishaenda. Wawezekana. Haleluya. La voix d'onction ya zamani unaikumbuka? Unaikumbuka? Mungu Baba. Ushaona president wa korale wanamkwaza na katala kuimba. Ase, wewe na sita president wanamkwaza anajipatia konshi. Nisiseme mama ananisinyale. Na nyinyi mliona hata mimi na mimi niliona. Na nyinyi mliona kisha na 5. Nasema hekima baba. Esther iko pala na jua, si ni vile Esther ni bongo. Vestina alienda wa? Ni bongo. Sasa si bali bachamu njia. Mungu awabariki. Mwisha kuamo. Mko mnaenea hata maswasanti hapa. La Shekina mbona hapa ni wamupya? Sivyo na batosha wa. Felicitation. Ndio babaya walishenda. Bashindikana. Bawezekana ndio bana wake. Mungu awabariki. Jina la Bwana libarikiwe. Prezi mama zawa, mama Maulana, unakumbuka? Unaona hiki kitu kishafanyika. Mungu amefanya kazi hapa. Mama ni waona hapa wote wanashindwa enea. Nilikuwa naona mama Molande Nyabade. Na mama Zawa. Na mama Esther. Tuna biko wanadunda tu. Hamdunde tena. Akose tu mwisha kwa ba mingi. Mungu alileta ba mupya, Akakimbiza wa zamani, na wale wa zamani walikuwa wa mihali. Waambie wa mihali Bwana atabakimbiza. Vyenye havina maana kwetu Mungu atavifanya nini? Atavikimbiza. Kama ni kazi itakimbia, kama ni gari zitakimbia. Kila kenye hakina cha maana kitatoka maisha ye. Haleluya. Yesu naamini ile. Kila ambia ile pembeni, kila kyote cha mubaya mu maisha yangu Bwana atakitosha. Hivi ninamwamini atakitosha tu. Naamini ile vitatofa nini? Hivi mwambie hivi, mimi naamini. Nimeamini Mungu wa baba yangu Moizi. Kila mabaya yote balionipangia itabarudilia, na mwalibeba baraka zangu atazileta. Naongea atazileta. Chapia Yesu makofi ukisimama. Chapia Yesu makofi ukisimama. Simama kwenye miguu yako ukichapia Yesu makofi.